Katika kuzitazama kwangu sayari zilizo katika mfumo wa jua, kuna sayari moja imekuwa ikinishangaza na kunipa maswali mengi sana. Sayari hii inaitwa Saturn, na jambo linalonivutia zaidi ni kitu kama pete iliyozunguka sayari hii. Je, pete hizi ni nini hasa? Na hata kama naziita pete, je, kitaalamu zinaitwaje? Kwa nini Saturn ndio sayari pekee katika mfumo wa jua ambayo ina mduara huo? Kama na wewe umeshawahi kujiuliza maswali haya, karibu katika makala hii itakayokupeleka ndani zaidi katika ulimwengu wa Saturn. Tukianza kwa jinsi inavyoonekana kutoka angani, mvuto wake mkubwa na hasa zaidi kuhusu pete hizi za kuvutia. Tutajifunza pia kuhusu miezi yake mingi, baadhi ikiwa na sifa za ajabu na hata uwezekano wa kusapoti maisha. Na pia tutaangalia teknolojia mbalimbali za kisasa zilizotumiwa kwenda kuichunguza sayari hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi.
Mpaka hivi sasa YouTube ndio mtandao pekee unaweza kukupa fedha kupitia maudhui yako unayoweka mtandaoni bila kona kona. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi hawafahamu namna gani YouTube inafanya kazi. Sasa kupitia uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 8 kutengeneza maudhui pamoja na kusaidia watu wengine, nimekuandalia kitabu ambacho kina mbinu zangu za siri, mbinu ambazo nimezijaribu katika mazingira halisi mara kwa mara na zimefanya kazi kwa watu wengi. Na kitabu hiki utakipata kwa shilingi 5,000 badala ya shilingi 10,000. Na sitakuacha hivi hivi, nitakupa mentorship ya miezi 2 yenye thamani ya shilingi 100,000 bure kabisa endapo utanunua kitabu hiki ndani ya wiki hii. Ili kupata bidhaa hizi mbili zenye thamani ya shilingi 110,000 kwa shilingi 5,000 tu, nitumie ujumbe kupitia WhatsApp kwa kuandika neno kitabu kupitia simu namba 0765535982. Kumbuka ofa hii ni kwa wiki hii moja tu.
Saturn ni sayari ya gesi kama Jupiter, lakini ina jambo moja la kipekee ambalo linaifanya iwe maarufu sana. Ni pete zake za kuvutia. Pete zenye rangi ya bluu, uzurungi na kijani zinazoizunguka sayari hii kwa utulivu wa kushangaza. Ukiitazama kutoka angani, Saturn inaonekana kama mpira mkubwa mweupe wenye pete zenye mviringo. Pete hizi zimetengenezwa kwa mawe madogo madogo, barafu na vumbi vinavyozunguka kwa mzunguko mkubwa. Mizunguko ya Saturn ni ya kasi pia. Sayari hii hujizungusha kwenye muhimili wake kwa masaa 10 tu, na mzunguko wake kulizunguka jua unachukua takriban miaka 29 ya duniani. Pete hizi za Saturn ndio zinaifanya sayari hii ionekane kama malkia wa sayari zenye gesi na moja ya vitu vinavyovutia zaidi katika mfumo wetu wa jua. Lakini je, unajua kwamba pete hizi si ngumu kama unavyofikiri? Watu wengi hudhani kwamba unaweza kusimama juu ya pete hizo au ni kama sakafu fulani. Si hivyo, pete za Saturn zinaundwa na maelfu ya vipande vidogo vidogo, baadhi yake vikiwa ni mawe madogo kama shilingi, vingine ni vipande vya barafu na pia kuna vumbi la angani. Vipande hivi vina ukubwa tofauti, vingine ni vidogo kama mchanga na vingine ni vikubwa kama nyumba. Wanasayansi wanaamini pete hizi zilitengenezwa kutokana na mabaki ya sayari au miezi iliyovunjika. Hii inawezekana kutokana na nguvu kubwa ya mvutano wa Saturn na shughuli nyingine za angani kama migongano ya vipande vya mawe. Pete za Saturn ni kubwa mno. Pete hizi zinaweza kufunika umbali wa mamilioni ya kilomita, zaidi ya urefu wa mlima Kilimanjaro. Unaweza kujiuliza, kwa nini pete hizi bado zipo? Kwa nini huo uchafu au vipande haviondoki? Jibu ni kwamba kutokana na nguvu ya mvutano mkubwa wa Saturn, sayari hiyo imeendelea kuvishikilia vipande hivyo pamoja. Ingawa vipande vinaweza kugongana na kuunda vipande vidogo vidogo zaidi, mvutano na kasi ya kujizungusha ya sayari hii hufanya pete ziwe imara na kuendelea kuwepo kwa maelfu ya miaka. Ukiwa katika sayari hii, unaweza kuona miezi zaidi ya 80 angani, na hii ni miezi inayotambuliwa hadi sasa, na baadhi ya miezi hiyo ni ya kipekee kwa sababu ina sifa za kushangaza zinazovutia wanasayansi zaidi. Miezi maarufu ni kama vile Titan, mwezi mkubwa zaidi wa Saturn na wa pili kwa ukubwa katika miezi yote iliyo katika mfumo wa jua. Mwezi Titan una anga lake lenye unyevu na mchanganyiko wa gesi kama nitrogen na methane, na kuna mabwawa ya maji ya methane yaliyopo juu yake. Wanasayansi wanajiuliza endapo kuna maisha ya kipekee yanayoendelea katika sayari hiyo. Ukiachana na Titan, kuna mwezi mwingine unaoitwa Enceladus. Huu ni mwezi mdogo wa barafu ambao umeonyesha kuna maji yanayotiririka katika barafu ambayo iko chini ya uso wake.
Lakini pia kuna mwezi mwingine unaoitwa Rhea, mwezi mkubwa wa barafu wenye uso uliojaa mashimo yaliyotokana na athari za milipuko ya zamani. Katika kufanya utafiti kwenye sayari hii, mara nyingi wanasayansi hutumia rocket na satellite ili kupata picha na data kuhusu Saturn na miezi yake. Kuna mission mbili muhimu zilizofanyika kwenye sayari hii, na ya kwanza iliitwa Cassini-Huygens Mission. Hii ilikuwa moja ya misheni maarufu zaidi za kuichunguza Saturn. Kifaa kilichoitwa Cassini kilizunguka Saturn kutoka mwaka 2004 hadi mwaka 2017, kikikusanya picha za karibu za pete, sayari na miezi mbalimbali. Huygens ilikuwa sehemu ya misheni hii na ilipaa hadi uso wa Titan, ambao ni mwezi maarufu katika sayari hii, ili kuchukua picha za kwanza kabisa za mwezi huo. Misheni ya pili ni ile iliyohusisha Voyager 1 na Voyager 2. Misheni hizi za zamani zilitoa picha za mwanzo kabisa za Saturn na pete zake na kuanzisha utafiti wa kina kuhusu sayari hii. Sayari hii ina mambo ya kushangaza, na la kwanza kama ilivyo kawaida ni pete zake ambazo ni nyembamba sana, lakini zimetapakaa eneo kubwa. Pete za Saturn ni nyembamba mno, zinaweza kuwa na unene wa mita chache tu, lakini upana wake zimeenea zaidi ya mamilioni ya kilomita. Jambo la pili la kushangaza ni mvutano wake ambao hufanya ionekane inazunguka polepole. Ingawa Saturn huzunguka katika muhimili wake kwa kasi, sayari hii ina mzunguko mkubwa zaidi kulizunguka jua. Mwaka mmoja wa Saturn ni miaka karibu 30 ya duniani. Hii inafanya iweze kuonekana kama inazunguka polepole endapo utaitazama. Katika sayari hii kuna mvutano mkubwa sana ambao unavuta vitu kuelekea kwake. Katika dunia tunajua kwamba mvutano huu unafanya vitu kuanguka chini na watu waweze kusimama sakafuni. Lakini je, unajua kwamba mvutano wa Saturn ni tofauti sana na ule ulio duniani? Na hii inaathiri mambo mengi kwenye sayari hii pamoja na miezi yake. Ina maana kwamba ukiwa katika Saturn hauwezi kutembea kawaida kama ilivyo ulimwenguni. Katika sayari hii kuna upepo mkali sana, na upepo huu unakadiriwa kuwa mkali kuliko sayari nyingi sana katika mfumo wetu wa jua. Upepo huu unatembea kwenye kasi ambayo haijawahi kuonekana duniani, kasi ya zaidi ya kilomita 1800 kwa saa. Hii ni zaidi ya mara tatu ya kasi ya ndege kubwa zinazoruka hapa duniani. Sababu moja kubwa ya upepo huu ni kwamba Saturn ni sayari ya gesi, hivyo haina uso mgumu kama dunia ambao unaweza kuzuia kasi ya upepo huu. Gesi zinazunguka kwa uhuru kabisa ndani ya anga la hewa, lakini pia kasi kubwa ya kuzunguka katika muhimili wake huchochea upepo mkali sana, kwani mzunguko ambao dunia inachukua masaa 24, Saturn inachukua masaa 10 tu. Kwa kuwa Saturn iko mbali sana na jua, takribani mara 10 ya umbali wa dunia na jua, inapata mwanga kidogo sana. Hii inafanya usiku na mchana kwenye Saturn kuwa tofauti na unavyoona hapa duniani. Katika sayari hii, jua linang'aa hafifu sana na uso wa sayari huonekana kuwa baridi na wa bluu. Ukiachana na hayo, wanasayansi waligundua kwamba Saturn inatoa mionzi ya X-ray, jambo ambalo ni la kushangaza kwa sayari ya gesi. Mpaka wakati huu wanasayansi hawajaweza kugundua kama kuna kiumbe chochote kilichowahi kuishi huko. Hivyo bado utafiti unaendelea, huenda miaka ya mbele tukajua mengi zaidi. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.